Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati na kuletea habari inayomhusu Zari the Boss Lady, ni kama ananungunika kuona Diamond Platnumz akiwa ni kama amemtenga moja kwa moja. Sasa story kamili inapatikana katika page ya Zari, ambapo tunaona kuna baadhi ya maneno ambayo yanaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady anaumia na pia anaumizwa na mapenzi, au sio? Na tunaona anapiga picha, au sio? Kwa mfano kuna picha moja jana ameweka picha kama tano na kuandika kwamba current status working on becoming the very best version of my life. PS it's the innocence in the photos for me, but still that the real me if you know me. Kwamba unapoiona hiyo picha unamuona yeye, au sio? Tunaona picha kadha wa kadha akiwa amepiga kwenye jumba lake, lakini pia tunaona kitanda kile pale kama kimebadilika. Haya, ukiacha mbali na hivyo, tunaona aliweza kuweka picha nyingine. Hii ina ujumbe kabisa kwamba anaumia na penzi la Tanasha pamoja na Diamond. Akaandika hivi: even at your best someone will have something negative to say, pursue greatness anyways. Yani ujumbe mzuri sana kwamba even at your best, yani hata unapofanya vizuri sana kuna kitu mtu ataweza kuzungumza cha tofauti kuhusiana na wewe, au sio? Pambana, au sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho anachomaanisha Zari the Boss Lady kwamba unaweza ukajitahidi kufanya mambo makubwa sana duniani, au unaweza ukajitahidi kufanya kitu kingine kizuri sana duniani, au chochote kile ukawa unafanya vizuri, lakini anasema kwamba pursue. Pursue jamani, maana yake ni fuatilia greediness. Fuatilia greediness anyways, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kupambana na mambo yako na pia kuhakikisha kabisa kwamba unafanya mambo yako pasipo kutegemea kwamba nani anasema nini katika maisha yako. Sasa kwa hiyo anasema kwamba yeye mwenyewe anafuatilia ukuu, au sio? Ukuu. Kwa hiyo kwamba hata kwenye mafanikio yako kuna mtu fulani atazungumza kitu cha tofauti kuhusiana na wewe, au sio? Kwa hiyo tunaona watu wengi wanakuwa wanazungumza vitu vibaya kwamba wanazungumza kwamba yeye ameachwa, ameachika, vitu kama hivyo. Lakini yeye anasema kwamba anafuatilia ukuu wake, au sio? Anafuatilia ukuu wake. Lakini sasa tunaona ni kama yeye mwenyewe ni kwamba ameamua sasa kuweza kukua positive, na aliweza kuweka ujumbe fulani hivi ambao unaonyesha kabisa kwamba anaumizwa na penzi la Diamond. Ngoja nikusomee ambapo aliweka ujumbe fulani hivi amazing sana, au sio? Aliweza kuweka ujumbe mmoja hivi amazing sana na kusema kwamba hata kama mimi nimezeeka au nimefanyaje, au sio, lakini inabidi sasa niweze kuachana na mambo ya makiki, mambo ya madrama, au sio, ili kuweza kuishi maisha yangu mimi mwenyewe, au sio? Kwa hiyo kuna watu ambao wanamzungumzia vibaya Zari kwamba yeye mwenyewe hataki kabisa mambo ya drama drama. Akasema the older I get the more I realize I don't want to be around drama, conflict or stress. Kwamba ninapozeeka sitaki, ninakuja kugundua kwamba sitaki kuwa karibu na drama au migogoro au mawazo. Akasema I just want a cozy home, good food and to be surrounded by happy people. Kwamba yeye anachotaka ni nyumba nzuri, lakini pia chakula kizuri na kuzungukwa na watu wenye furaha. Maana yake bwana kimeumana.
Ni kwamba yeye mwenyewe hataki kabisa kuwa katika watu ambao wana drama au vitu kama hivyo, na amesema kabisa kwamba anapozidi kuwa mkubwa ni kwamba anasema kabisa kwamba hataki kuzungukwa na watu ambao hawamsaidii chochote. Natakiwa akae na watu ambao wameweza kumsaidia kuweza kufanya vitu fulani hivi ambavyo vitamsaidia kuweza kufanya vitu vyake vizuri. Kwa hiyo cha msingi sana ni kuhakikisha tunakaa katika maisha ambayo hayana migogoro migogoro. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawezi mikiki ya kuweza kushindana na Tanasha. Yaani hapa tayari ashathibitisha kabisa kwamba ile mikiki mikiki ya zamani, mikiki mikiki hapa na pale Instagram inachangamka na nini na nini, ni kwamba hawezi tena. Yaani tayari ashanyanyua mikono na amemnyanyulia mikono Tanasha Donna Oketch kwamba hawezi tena ile mikiki. Kwa hiyo hataki kabisa drama. Yaani drama zile za Diamond, drama za nini, basi ameona kabisa kwamba zile zilikuwa ni drama. Kwa hiyo inabidi sasa aweze kukaa na familia yake na huku akiwa anakula chakula kizuri, chakula kitamu kweli kweli, lakini pia kuzungukwa na watu ambao wenye furaha, au sio? Lakini ukiacha mbali na hilo bwana, Zari bwana haishi maneno, haishi na maneno. Kuna wakati aliweza kuweka nyimbo za dini akasema only you God, only God, my heart is full, kwamba moyo wake umejaa, Mungu wewe peke yake unaweza kunisaidia matatizo yangu. Alikuwa na praise, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba mambo yalikuwa ni magumu na mambo yalikuwa ni mazito. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona kabisa kwamba hawezi mikiki mikiki kama kipindi cha nyuma, au sio? Kwa hiyo tunaona yeye mwenyewe Zari the Boss Lady ameweza kuhakikisha kabisa kwamba anamwachia Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz. Kama ataamua kufanya vitu vingine basi wache wafanye, lakini aamue kwanza kutengeneza maisha yake ya baadaye. Zari wengi tunajua kabisa kwamba ni mkubwa. Sio mkubwa kiivo, hapana, ile ni mkubwa zaidi ya Diamond, au sio? Na Zari all the way from South Africa, au sio? Ni kwamba ni mwanamke ambaye ameweza kuwa na umaarufu mkubwa na amezaliwa kwa wale watu ambao hamfahamu umri wa Zari, Zari amezaliwa Septemba 23, 1980 akiwa na miaka 40. Kwa hiyo Septemba 23, Septemba 23, yani maana yake ni kwamba leo, kesho, kesho kutwa mtondo, 20, 21, 22, 23 ndio birthday yake, na amezaliwa Jinja katika nchi ya Uganda. Ana watoto Latifa Dangote, Prince Nilan, Afro Spouse Ivan Semwanga, au sio? Marriage walioana 2011 mpaka umauti ulipomkuta Ivan mwaka 2013, na Ivan Semwanga aliweza kuishi na mwanamke huyu kuanzia 2001, lakini marriage ilikuwa ni kuanzia 2011. Kwa 2001 mpaka 2013. Kwa sibling ni Zuleha Hassan, Asha Hassan, Abdul Karim Hassan, Zara Hassan. Hawa ni ndugu zake. Lakini pia tunaona parents ni Halima Hassan na Nasur Hassan. Kwa hiyo ndio wasifu wa Zari the Boss Lady. Yapi mnakusana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and